Hello and welcome back. I'm Kaz.
Halo, karibu tena. Mimi ni Kaz na leo tutakuwa tunajadili yote kuhusu afya ya kiakili.
Today we will be discussing the what, why, and how of mental health.
Umuhimu wa afya ya kiakili ni sawa tu na umuhimu wa afya ya kimwili na ni muhimu kuviangalia vyote vyema.
Mental health is just as important as physical health, and it's important to take care of both. What is mental health?
Afya ya kiakili ni nini?
Mental health refers to a person's overall psychological well-being.
Ni hali jumla ya kiakili ya mtu na inajumuisha hisia, fikira na matendo unayofanya katika hali tofauti.
It includes the way you think, feel, and act in response to different situations.
Matatizo ya afya ya kiakili yanaonekana kuongezeka barani Afrika, ila bado kuna unyanyapaa mkubwa kuhusiana na changamoto za afya ya kiakili.
Mental health problems appear to be increasing in importance in Africa, yet there is still a great stigma surrounding mental health challenges.
Jamii nyingi za Kiafrika zinachukulia kwamba matatizo ya afya ya kiakili yanatokana na sababu kama kurogwa au mambo ya kishetani, ila hilo si kweli, kwa sababu ni matatizo ya kawaida tu na ni sawa kama mtu aliyevunjika mkono au ugonjwa usioonekana kwa macho kama kisukari.
Many African communities view these challenges and disturbances as caused by external factors where people known to be suffering are either bewitched or have evil influences. But this is not true. Problems with mental health are regular health problems like a broken arm or an invisible illness like diabetes. There are many different mental health conditions, and some of the most common include anxiety disorders, depression, bipolar disorder, schizophrenia, eating disorders, and addiction.
Kuna matatizo mbalimbali ya afya ya kiakili na miongoni mwa yale maarufu sana ni hali ya kuwa na wasiwasi, mfadhaiko, skizofrenia, ugonjwa wa bipolar, magonjwa ya kula na uraibu.
Symptoms of these conditions can range from mild to severe, and they greatly impact a person's daily life.
Na je, utajuaje kwamba unahitaji msaada? Unapogundua kwamba una huzuni isiyokwisha, hali ya kukosa matumaini au kujihisi kutokuwa na umuhimu, kupoteza hamu ya kufanya mambo ambayo wakati mmoja ulikuwa unayafurahia, matatizo ya kulala au kulala kupita kiasi, mabadiliko katika hamu yako ya kula na uzito, fikra za kujidhuru au kujitoa uhai.
So how would you know when to reach out for help? If you notice persistent feelings of sadness, hopelessness, or worthlessness, loss of interest in activities that were once enjoyable, difficulty sleeping or sleeping too much, changes in appetite and weight, thoughts of self-harm or suicide. If you or someone you know is struggling with mental health, it's important to reach out for help.
Ikiwa wewe au mtu unayemjua ana matatizo ya afya ya kiakili, ni muhimu kutafuta usaidizi. Zungumza na mtu unayemwamini kuhusu jinsi unavyojisikia, na iwapo hali yako ni mbaya na inatishia uhai wako, basi piga simu upate huduma za dharura.
Talk to a trusted friend or family member about what you're feeling. Contact a mental health professional, such as a therapist or a psychologist. Look for support groups in your community.
Kwa kuhitimisha, afya ya kiakili ni sehemu muhimu ya hali nzima ya afya ya binadamu na ni muhimu kuchukua hatua za kuwa na afya njema ya kiakili na kutafuta msaada ujuapo kwamba wewe au mtu unayemjua anapitia wakati mgumu.
If the situation is severe and life-threatening, call emergency services. In conclusion, mental health is an important aspect of overall health and well-being. It's important to take steps to maintain good mental health and to seek help if you or someone you know is struggling.
Kujali afya yako ya kiakili ni safari inayoendelea na kutafuta usaidizi ni ishara ya ushujaa wala si udhaifu.
Remember, taking care of your mental health is a continuous journey, and seeking help is a sign of strength, not Thank you for tuning in.
Shukran kwa kutazama na natumai ujumbe huu umekuwa wenye umuhimu kwako.
We hope this information has been helpful and informative.
Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Until next time, please take care of yourself.